Merti, kaunti ya Isiolo wamepokea msaada wa shilingi milioni 4 kutoka kwenye mradi wa maendeleo ya Merti MIDP ili kukabiliana na mafuriko inayosababishwa na mto Ewaso Nyiro. Wakizungumza wakazi hao katika uzinduzi wa mradi huo, wameelezea matumaini yao kuwa fedha hizo zitatumika ipasavyo kupunguza athari za mafuriko yaliyosababisha uharibifu mkubwa wa mali na familia nyingi kulazimika kuhama. Meneja wa mradi huo wa MIDP Ibrahim Kabelo alisema kuwa fedha hizo zitasimamiwa na kamati ya eneo hilo kwa uwazi na zitatumika kukodisha mitambo ya kujenga vizuizi na kufungua njia za maji, lengo kuu likiwa ni kuhakikisha mto Ewaso Nyiro unabaki kwenye mkondo wake wa asili.
We have been discussing with the communities what are the issues, and what has been coming up in Cherab as part of an issue is the flood. So there are a lot of streams because Ewaso Nyiro has been changing course and causing a lot of flooding. So looking at their plan, they want to hire the machines like a bulldozer so that they can hire for a certain period to open up the river where it's blocked, and also blocking of some of the areas that has been flooding into the town.
Flood committee ilianzia wakati maji Ewaso Nyiro ikafunja kiungo wake na kuingia Merti Town. Maji ya juzi ya mwezi wa 4 wakati ilikuja ilikosa kupita na hapa na ikachukua ile diversion ile tulikuwa tumetengeneza ikipeleka maji chini, alafu watu kidogo wamepata nafuu. Kwa hiyo kazi tulikuwa tumefanya naye na mkono na juhudi yetu ya wananchi wa Merti, na tunashukuru sana wananchi wa Merti kwa sababu tumefanya juhudi hiyo sisi wote.
Na mtazamaji.